Inaumiza kiukweli. Lazima tuzungumze ukweli. Tukiwa tunajisifu ligi yetu ni namba 3 sijui namba 4 kwa ubora, alafu kuna baadhi ya vitu vya kipuuzi vinavyoendelea kwenye mpira wetu bado vina watu wanavi entertain. Binafsi kwangu mimi siwezi kukubaliana na hilo swala. Hebu fikiria mechi ya ligi kuu Tanzania bara, mechi ya pili, mechi Fountain Gate wanacheza wakiwa na wachezaji chini ya 24.
Ya pili. Na watu wanajiuliza kosa lipo kwao ama kwa TFF?
Mechi ya kwanza walicheza wakiwa na wachezaji 12 dhidi ya Mbeya City, wakafungwa goli 1-0. Mechi ya pili wanacheza na Simba Sports Club wakiwa na wachezaji 10 wakiongezeka na vijana. Haiwezi kuwa ligi namba 5, namba 4 kwa ubora. Tusidanganyane. Kuna vitu havipo serious.
Sasa hapa shida ni nini
Shida ni Fountain Gate. Hawajui wanataka nini.
kwenye ligi ya Tanzania?
Yaani userious. Lakini shida nyingine ni TFF.
Wana shida gani wao?
Wazungu kuleta club license. Unatakiwa sijui na uwanja wako, mtaji unaojitosheleza. Yaani uwe unajimudu kucheza ligi. Walikuwa na maana kubwa sana. Lengo na madhumuni kuleta club license kwanza ni kuondoa issue ya timu kuingiwa tamaa na kujiingiza kwenye issue ya upangaji wa matokeo. Simula vizuri? Kwa sababu club license itakufanya wewe uwe na uwanja, uwe na wadhamini, utengeneze timu ambayo itakuwa imara kiuchumi. Na ndio maana wenzetu, kama klabu yako sio imara kiuchumi, ukishiriki ligi, ukifilisika wanakushusha daraja. Haushiriki ligi kwa wenzetu.
Kwa wenzetu huko.
Juzi kati Olympique Lyon ya Ufaransa walipata disaster ya kiuchumi. Kwenye French Ligue 1 wakawa na mpango wa kuwashusha daraja kutoka French Ligue 1 kwenda Ligue 2 kwa sababu walifanya nini? Walifilisika.
Yes, uchumi ni
Hiyo ishawahi kuwakuta pia Bordeaux. Bordeaux walishushwa daraja kwa sababu walifanya nini? Walifilisika. Kwa nini? Kwa nini wanafanya hivi? Kwa sababu ya kuogopa temptations za masuala ya upangaji wa matokeo. Leo klabu kama Fountain Gate ina wachezaji 10. Ina maana hawa wako tayari kwa lolote. Yaani hawa hata wakipoteza mchezo kwao hawana cha kupoteza.
safi tu.
Yaani hawana shida yoyote.
Kwa hiyo Simba leo ni dhahiri wamepata mchekeo, wanajipakulia minyama.
Easy. Yaani Simba leo kama mchezo haukuvunjika amna anapaswa kumshughulikia hata goli 12 yani.
Kuvunjika kwa namna gani? Kuvunjika kivipi yani mchezo? Wachezaji watakuwa kuanzia 7 mechi inachezeka ama?
Wachezaji wawili ni magolikipa. Wachezaji 8 ndio wachezaji wa ndani. Ina maana kama mmoja ataumia, ina maana hiyo mechi inafanya nini? Inavunjika, wanabaki wachezaji 7.
Kwani wanatakiwa kuanzia wangapi? Si ni 7?
Sasa kaka, 7 hauna substitution dakika 90. Unaona hiyo mechi inaendelea hapo?
Mtihani hapo.
Wachezaji 8, mmoja kaumia, 7 wanabakia, hauna substitution. Unaendeleaje na mechi hapo?
Autoboy.
Sasa mechi ikiendelea, Simba Sports Club inabidi amkungute 12 au 15 ili kuonyesha kwamba sisi hatuna ligi, ligi yetu ni mbovu. Kuna eneo ambalo TFF wameshindwa kuusimamia huu mpira ipasavyo. Timu ya namna hii ilistahili kushushwa daraja. Haipo serious. Hata zile timu ambazo zinahangaika kutafuta sijui zinasema eti hamna udhamini, bila udhamini labda wa GSM au nini hatuwezi kusurvive. Hizi timu zinafanya nini kwenye ligi?
Lakini si wadhamini si wanasaidia. Nakumbuka msimu uliopita GSM alivyodhamini klabu nyingi zilikuwa nyingine ameziondoa kwenye ule uhaba wa kusafiri na mambo mengine.
Ndio kitu ambacho sisi wa Tanzania hatutaki, kwa sababu ligi yetu inakuwa ni goigoi. Yaani hao watu ukiweza kuwadhamini wewe, ukiweza kudhamini hizi timu nyingi na ukawa unawapa fedha, ni rahisi pia kuwashawishi kuwapa fedha na wakakubali, kwa sababu wana hali ngumu ya kiuchumi. Kinachowakuta Fountain Gate ni kwa sababu ya hali ngumu pia ya kiuchumi. Walishindwa kumlipa Hamisi Tambwe. Hamisi Tambwe kastaafu mpira lini?
Muda sana.
Nikianza kukuchimbia tu ili sakata la Hamis Tambwe unaweza ukalia wewe. Matokeo ya Fountain Gate kudaiwa ni matokeo ya mabadiliko ya Singida Fountain Gate kwenda Fountain Gate, yani iliyokuwa Singida Big Stars kutoka kwenda kuwa Singida Fountain Gate kuja kuwa Fountain Gate.
Yes.
Hizi timu zilibadilika badilika vipi?
Na ndio chanzo cha haya mauzauza yote.
Sasa kitendo cha kubadilika kutoka Singida Big Stars kuja Singida Fountain Gate kuja mpaka Fountain Gate kimemwachia madeni Bwana Makau ambaye ni mmiliki wa Fountain Gate. Wale ambao walioanzisha nao nani Singida Fountain Gate wamemkimbia, wako na Singida Black Stars na ndio wana hela.
Wametulia zao huko huku, jamaa wenzao wanateseka.
Hawa watu hawafai kushiriki ligi kwa sababu kuna vigezo wamekosa. Wakiendelea kushiriki ligi kwa staili hii, ina maana wameshagawa alama kwa Mbeya City, wanaenda kugawa alama kwa Simba, watakuja tena kugawa alama kwa timu nyingine.
Simba leo.
Sasa hii ligi gani?
Kwa hiyo hapo changamoto ni nini Kabwe?
Changamoto ni usimamizi mbovu, usimamizi mbovu wa ligi yetu.
Inavyosemekana kuna
Ni usimamizi mbovu wa ligi yetu. Ligi yetu sisi ni mbovu. Kuna eneo ipo sawa. Jana
namba 5 lakini
namba 5 kiini macho. Hatuwezi kuwa na ligi namba 5. Sisi ligi yetu haifiki namba 5. Namba 5 ni kwa sababu ya Simba na Yanga wamefanya sajili nzuri, wanafanya vizuri kimataifa wao. Lakini ukija kuchukua daraja la Simba na Yanga ukilinganisha na hivi vilabu vyenye level ya kati kwenye ligi yetu, ni ligi mbovu. Jana Young Africans si ndio wamecheza vibaya? Yaani dakika 45 si ndio wamecheza vibaya? Dakika 45 za Young Africans kucheza vibaya, Pamba Jiji hawajapiga shuti hata moja on target. Young Africans ndio imecheza vibaya jana dakika 45. Pamba Jiji hawajapiga shuti hata moja on target.
na kipindi cha kwanza kinaisha Yanga ameondoka anaongoza pia.
Na kipindi cha kwanza kimeishe, Young Africans anaongoza goli 1-0. Hiyo ni ligi kweli? Hiyo ni ligi?
Kwa hiyo Sheikh Kabwe leo hamna Simba na butu ngapi?
Yaani kama mechi itaisha dakika 90, 15.
Lakini wanaweza wakajitutumua kuzuia ka defense.
Ndio utakuwa sasa hapo sasa utaanza kwa nani kuwashangaza Simba Sports Club. Kuna shida gani?
Yaani wanashindwa kuzuia.
Timu kama hii ambayo ina under 20. Kwa sababu nimeona tena wameongeza wachezaji wengine wa under 20, nimeona wameongeza under 20.
Lakini mbona under 20 waliosajiliwa wapo wengi wanashindwa kukamilisha idadi ya watu wote, au ni sheria inahitaji watu wangu
Sasa kuna idadi. Sheria inahitaji wachezaji sijui watano sijui. Alafu wachezaji wenyewe watano wanatakiwa acheze sijui wawili sijui wafanye nini, yani wengine wakae bench. Yani hapa nitajaribu kupitia kanuni vizuri. Lakini kiuhalisia mpaka mechi iliyopita kuna baadhi ya wachezaji waliocheza wachache na bado hakuna kitu.
Mtihani.
Kaka, ligi yetu narudia tena, uendeshaji wake ni mbovu. Ligi yetu imetengenezwa kwa ajili ya hizi timu kubwa ziendelee kusurvive na kuchukua ubingwa kuliko timu yoyote.
Azam anakuja lakini
Angalau at least kwa mbali anaweza kaja akatupa kitu. Lakini kiuhalisia kwa ninavyowaona Simba Sports Club walivyokuwa bora, yes, Simba kuna mabadiliko, kaingia Suleiman Matola leo ndo atasimamia benchi la ufundi, lakini kwa uwezo aliokuwa nao Suleiman Matola ana uwezo wa kuimanage vizuri tu Simba Sports Club ikaenda kumshughulikia ipasavyo Fountain Gate. Wala hakuna mapungufu yoyote ambayo unaweza ukayaona leo kiuchezaji kwa Simba Sports Club, kwa sababu anaenda kukutana na timu dhaifu. Sasa hayo ni matokeo mabaya ya uendeshaji wa ligi yetu
ndio anatuletea hivyo vitu.
kabisa. Kuna eneo ambalo mimi naomba TFF, inawezekana kweli kwa kuna ugumu wa hizi timu kufikia lengo, lakini wanapaswa kuwa serious. Kuna haki za matangazo ya television, Azam wametia hela, wadhamini sasa hivi wanaonekana kuongezeka. Juzi tumeona hapa Pamba wamepata wadhamini wapya, na wale wadhamini pia wameenda kuwadhamini pia Dodoma Jiji. Alafu wale wadhamini ambao tulikuwa tunaongelea kila siku wamejiondoa kwenye baadhi ya timu kwa sababu ya maneno maneno. Please TFF na Rais Karia, tunawaomba, ligi yetu inaonyeshwa sasa hivi, dunia inaitazama ligi yetu. Mechi ya Simba na Fountain Gate itakuwa live.
Watu ambao walikuwa na expect vitu vikubwa kuona kwenye ligi yetu, wakija kuona timu ina wachezaji nane alafu benchi hamna kitu, ni aibu.
Sheikh bwana, mimi nimemaliza kwa wakati.
Nashukuru sana ndugu yangu, ni aibu.
Here we go.
Walete kati.